Nimeumia sana. Viongozi wangu wote hawa wamezungumza kwa dakika moja. Hizi ni mashine. Hawa wanahitaji wahutubie Tunduma kwa masaa 4. Hawawezi kuzungumza kwa dakika 10. Kwa hiyo hawa nitawarejesha. Tuache kwanza tukapige vijijini, tukapige kwenye kata za mwambao. Tutarudi wapi? Tutarudi wapi? Na sio mara moja, tutarudi sana Tunduma. Mheshimiwa Mwakajoka, endeleeni kufanya maandalizi. Tutarudi wapi? Tuko katika mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Mbeya, Iringa na Njombe. Tunazunguka, tuna mikutano 117. Naongeza wa 118 utakuwa mwingine wa Tunduma. Lazima turudi Tunduma. Na DC akiamua kununua hoteli zote tutarudi tena Tunduma, kwa sababu sisi ni makamanda. Hata akichukua hoteli zote, ninyi mna uwezo wa kutulaza. Uongo kweli? Tuna shida ya mahali kwa kula sisi? Tuna shida ya mahali pa kulala sisi? Huyu jamaa vipi? Kwa hiyo ndugu zangu niwaambie, hiyo ni dalili ya mtu ambaye anakata roho. CCM ameishiwa pumzi, na tunawaambia bado wasubiri, hizi ni rasharasha, tulieni. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Tunduma, tumekuja katika ziara kwenye kanda yenu. Tuna mambo manne makubwa ya kufanya ambayo mengine wamedokeza viongozi wangu, na sio sisi peke yetu mnaotuona hapa. Tuna mamia na mamia ya wapiganaji wengine kwenye kila kata, kwenye kila mtaa, kwenye vijiji, tunaofanya kazi na ninyi kuhakikisha chama hiki kinasimikwa kwenye kila mtaa, kwenye kila familia, kwenye kila kaya. Namna ya kupambana na Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi ujao, tunataka wakutane na Chadema iliyopangika kuliko kupangika. Tunaomba ushirika wenu, tunaomba msaada wenu, muwapokee viongozi wetu. Sisi wengine tuko mikutanoni, wengine wako nyuma. Hakikisheni kila mmoja wenu anasajiliwa na anakuwa na kadi ya chama.